Ndugu wa Mr. Mabondo. Tupo hapa daktari, mimi ni mtoto wake na huyu hapa ni mama yangu, tunakusikiliza. Samahani, tumejaribu kuokoa maisha yake lakini imeshindikana. Mgonjwa wenu amepoteza maisha.
Mama, daktari. Daktari, sio kweli.
Mama, nimempoteza baba yangu. Mama, mama yangu. Mama.
Mwanangu, hata sijui imekuwaje. Mume wangu maskini. Imekuwa ghafla sana jamani. Nashukuruni sana kwa kipindi hichi kigumu nilichopitia, kwa kunitia moyo na kunifariji.
Asanteni sana kwa kuja kutufariji. Poleni sana. Kwa kweli tulishirikiana na Mr. Mabondo sana vizuri. Alikuwa ni mtu mstaarabu sana. Ni juzi tu amepandishwa cheo pale kazini. Kwa kweli nasikitika sana. Lakini nikutie moyo, utayashinda haya.
Ni kweli kabisa, kifo cha Mr. Mabondo kimetuumiza sana, hasa sisi wafanyakazi wenzake. Tumempoteza mtu ambaye ni muhimu sana katika kampuni yetu kwa kweli. Ila mama, Mungu akutie moyo, utaishinda hii.
Asanteni sana kwa kuja. Mimi na mwanangu tunawashukuru sana.
Tunashukuruni sana, Mungu awabariki. Mama, kuna kitu hakipo sawa. Babangu amefariki sana ghafla. Na kwa majibu ya daktari anasema kwamba alipewa sumu kali sana. Je, unahisi nani atakuwa amemlisha hiyo sumu? Kama ameweza kumuua baba, je, sisi tupo salama? Kwa kweli mama anaogopa sana.
Hicho ndo ninachokiwaza mwanangu. Yaani nashindwa kabisa kuelewa. Usiku nashindwa kabisa kulala. Kwa kifupi mwanangu, hapa hatupo salama. Inaonekana babako ana adui, tena adui mkubwa. Maana baada ya kupandishwa tu cheo akapoteza maisha. Na adui ya baba yako ni adui yetu pia. Hapa hatupo salama kabisa, inabidi tuondoke.
Mama, tutahama hapa tuende wapi? Mimi hata sielewi.
Mwanangu, inabidi tuwe na nguvu ya kutokea ameshatokea na sio kukata tamaa. Kuna nyumba babako ipo Morogoro, ni nyumba ndogo tu na itatufaa. Twende Morogoro mwanangu.
Sawa mama. Tunaondoka lini sasa?
Hatuna muda wa kupoteza hapa mwanangu, tupo hatarini. Kesho jioni tutaanza safari.
Amna, sawa mama. Mama, kuna kitu nataka kukuambia, lakini naomba mama yangu usinipinge, maana nimedhamiria.
Kitu gani tena hicho Jeni jamani?
Mama, ni miaka 5 sasa imepita tokea nimempoteza baba yangu, na kifo cha baba yangu kilikuwa ni cha utata sana. Mama, mi nataka nirudi Dar es Salaam. Nataka nikachunguze nani aliyemuua baba yangu. Baba yangu anahitaji haki mama. Haki yake lazima ipatikane. Hatuwezi kukaa hivi hivi na kusahau kila kitu kama hamna kitu ambacho kiliwahi kutokea. Mama, kumbuka baba yangu alikuwa ndo shujaa wangu. Baba yangu aliahidi kutimiza ndoto zangu na kunisomesha nje ya nchi. Ndoto zangu zote zimeishia hapa hapa mama. Hata chuo tu sijafanikiwa kumaliza. Kwa hiyo mama, nina uchungu sana. Nataka nikajue nani aliyemuua baba yangu. Nani aliyemuua baba yangu? Hata kwa mbali tu nitarizi.
Jeni mwanangu, ndo mambo gani unayokuja nayo hapa? Mwanangu, huna haki ya kulipiza kisasi. Hebu mwachie Mungu. Wewe sio Mungu. Mwanangu, ina maana kuokoka kote ni bure. Wewe unamjua Mungu mwanangu. Kwa nini unataka kufanya hivyo? Tunaishi hapa vizuri, maisha yetu ni mazuri, tuna amani.
Kwani mwanangu ulishakukosa hata chakula? Tunaishi vizuri sana hapa, acha kufukua makaburi. Baba yako ameshakufa siku nyingi, sahau basi, sahau, tuendelee na maisha. Sitaki kukupoteza mwanangu, watakuua kama walivyomuua baba yako. Sitaki kabisa uondoke Jeni.
Mama, natamani ningebaki, lakini kila nikilala baba yangu ananijia usingizini. Anataka nidai haki yake, anataka nimpumzishe kwa amani. Baba yangu hajapumzika mama, lazima nijue nani aliyemuua baba yangu na kwa nini. Tafadhali mama, naomba ukunjue moyo wako, nafanya kwa ajili ya baba.
Jeni, Jeni mwanangu, najua wewe ni msichana ambaye ukiamua kitu chako hakuna atakaye kuzuia. Najua hata nisipokuruhusu utaondoka tu Jeni, lakini kuwa makini sana. Kumbuka huku nyuma umemwacha mama yako peke yake. Mama yako anakupenda sana. Tafadhali Jeni, sipo tayari tena nikupoteze au nikuzike. Kuwa makini sana, unaenda kutafuta watu hatari sana ambao hata huwajui.
Hatimaye nimefika jijini Dar es Salaam. Baba, nakuahidi nipo hapo kwa ajili ya kuwatafuta wote waliokuua na kulipiza kisasi. Na kuahidi nitawamaliza kwa mikono yangu mwenyewe na kukufanya ili upumzike kwa amani.
Binti, hongera sana, kazi umepata, na Jumatatu utaanza kazi rasmi. Utakuja na nguo kama hizo hizo, lakini ziwe nyeusi.
Nashukuru sana bosi. Binti, habari, wewe ni mgeni hapa eh? Ndiyo,
Mimi mgeni hapa.
Alafu we binti, mbona kama nakufananisha, nilisha kukuona wapi vile? Utakuwa unanifananisha kwa kweli, maana mimi hapa mjini mgeni na nipo tu peke yangu. Mi natokea Arusha. Se, watu wanafanana basi. Haya binti, mi naitwa Madam Chiku, sijui mwenzangu anaitwa nani? Mi naitwa Sara. Karibu ofisini kwetu. Nimekwisha karibia. Kaka Jei, wewe ndo ulikuwa msaidizi wa baba, na kwa kweli kifo cha babangu kilitokea ghafla sana. Nahisi unajua mambo mawili matatu kuhusu babangu. Kwa kweli mimi mwenyewe nilishtushwa sana na kifo cha baba yako. Wakati nafanya kazi pale nilikuwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo nakumbuka tu baba yako alikuwa ni mtu mwema, hakuwa na shida na mtu. Kwa hiyo unahisi ni nani labda alimwekea baba yangu sumu? Maana baba yangu ameuliwa, amewekewa sumu kwenye chakula. Kwa kweli siwezi kumuhisi mtu, ila kuna kitu najua. Ehe, kitu gani hicho? Mara ya mwisho baba yako, ila naomba uniahidi usimwambie mtu yeyote yule. Na kuahidi. Mara ya mwisho nilimwona baba yako na Madam Chiku wakiwa kantini wanakula pamoja. Baada ya hapo tukasikia kwamba baba yako amefariki. Kwa kweli siwezi kumuhisi moja kwa moja, lakini yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho kuwa na baba yako.
Asante sana Kajei, na kuahidi sitamwambia mtu. Haya, mi naenda.
Usiku mwema. Samahani anti, namuulizia Madam Chiku.
Bila samahani, upande wa kulia ndo ofisi yake. We ni nani yake?
Mimi ni mwanaye.
Okay, nenda tu.
Nashukuru sana dada, nimekwisha ongea naye.
Asante.
We ni mgeni nini hapa? Maana Sijawahi kukuona hapa kabisa. Ndiyo, mimi ni mgeni hapa. Unaweza ukanipatia namba yako tafadhali? Bila shaka. Naitwa Sara, sijui mwenzangu anaitwa nani? Naitwa Jimmy. Vipi, naweza nikakupigia leo baadaye tutoke kidogo? Hamna shida. Ulisema Jimmy? Nakusikiliza.
Sara, tusizunguke zunguke sana, sisi ni watu wazima. Unajua tokea nimekuona pale ofisini ni kama vile umeuteka moyo wangu, nimetoka kukupenda ghafla.
Mbona unacheka? Hamna, nashangaa inawezekanaje unakuta mtu ghafla tu alafu unasema umempenda. Yaani umeniona leo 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 unipende.
Inawezekana Sara, mbona? Inawezekana. Alafu mbaya zaidi mimi sijakupenda tu. Yaani si hata kupoteza muda. Maana naona nikipoteza muda nitakupoteza wewe. Nahitaji kukuoa kabisa. Sara, mbona unanicheka? Unajua mimi sitani, nipo serious ujue. Nahitaji kuoa.
Ke? Yaani unanichekesha wewe kaka jamani. Na kunioa unataka kabisa.
Ndiyo Sara.
Yaani unataka kunioa hivi hivi? Hata unijui.
Sihitaji hata kukujua, mimi ninachojua nakupenda sana.
Yaani wewe kaka una vituko. Kwa hiyo mama yako ni Madam Chiko?
Ndiyo, tena mimi ni kijana wake wa pekee. Mama amekuwa akinisumbua sana, nahitaji nioe. Na nimeshapata mwenza.
Haya, ngoja tuone. Ndio hivyo shoga yangu. Yaani kule kazini nahangaika, nateseka. Yaani nimefanya kila kitu ili niweze kuipata ile nafasi, lakini wapi? Yaani wewe naye. Mbona kazi rahisi hiyo? Mimi mwenyewe kuna mtu alikuwa ananisumbua kama wewe hivyo hivyo pale ofisini, anaitwa Mr. Mabondo. Mbona nilimmaliza mimi? Dakika 2 nimeshamtuma kuzimu. Wewe, kuna mtu humu ndani au? Subiri kwanza. Mke wa kijana wangu yupo sijui. Hebu kwanza nikamwangalie. Sara. We Sara. Hamna hata mtu yoyote. Sijui atakuwa kalala. Kwani mwenzetu ulifanyaje? Mimi ni mafia wewe. Nitakwambia siku nyingine, sio hapa. Maana bado kidogo Jimmy anarudi kutoka kazini. Ina maana nilikuwa na wasiwasi na huyu mama. Ina maana ni kweli. Ina maana yeye ndo amemuua babangu. Na nimemsikia vizuri. Wala masikio yangu hayadanganyi. Sasa kazi inabidi ianze. Sara mama, hebu njoo tujumuike pamoja kwa chakula. Mbona umesimama huko?
Eti mke wangu kipenzi, karibu mezani tule. Mbona umesimama mbali?
Mimi sio Sara kama unavyofikiria. Mimi naitwa Jeni. Nadhani jina la Jeni unalikumbuka vizuri. Mtoto wa Mr. Mabondo aliyekuwa mkurugenzi wa Hope Company Group. Nadhani umenikumbuka vyema. Ukaamua kumuua baba yangu kisa tu cheo na mali. Ukakatiza ndoto zangu. Leo umepatikana. Na nimekuja kwenye maisha yenu kwa kazi moja tu ya kuwamaliza nyinyi nyote. Unasemaje we binti? Ina maana upo hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi? Toka nyumbani kwangu. Ondoka upesi. Naondoka. Nawatakia maisha mema Ya hapo kuzimu baadaye. Ile sumu ambayo mlitumia kummaliza baba yangu ndio hiyo hiyo inaenda kuwamaliza ndani ya dakika 5 zijazo. Nyinyi wote mtakuwa marehemu. Kwaherini.